Bado tupo hapa katika kikundi hiki cha wauza samaki hapa Muhola Mashujaa, ambapo tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara hawa nini maoni yao kuhusiana na 4A9 tiba hii ya T.R.Msigwa. Na hapa pembeni yangu nipo na moja kati ya mfanyabiashara mwingine ambaye takwenda kuzungumza naye, ambapo timu ya 4A9 tupo mtaani kukusanya maoni kwa ujumla ya Watanzania, wana nini cha kusema, nini maoni yao kuhusiana na 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa. Niko na moja kati ya mfanyabiashara hapa. Mzee, habari?
Nzuri, za kwako?
Salama. Habari ya shughuli hapa?
Salama tu.
Ungependa ungejitambulisha majina yako.
Kwa jina naitwa Henry Kinyakota, ni mfanyabiashara wa kikundi cha Mashujaa Muhola, mfanya biashara ya samaki na natokea Lumemo, kijiji jirani tuna hapa kuja kufanya hii biashara.
Sawa. Na huko Lumemo ni makazi kabisa au Lumemo umepanga au nyumbani kabisa kama makazi umejenga?
Na huku kama makazi nimejenga.
Na upo na familia pale Lumemo?
Ndio, niko na familia.
Sawa. Kikubwa ningependa kufahamu wewe uelewa wako, unaelewa nini kuhusiana na 4A9?
Mimi naielewa 4A9 huko nyuma ilikuwa inatangazwa na watu walikuwa wanatoa ushuhuda namna wanavyofanikiwa kwenye 49, 4A9. Lakini baadaye nikaona tu kwamba imekuwa kimya na wakajitokeza watu wengine wanajitangaza na waendelea kuhudumia watu. Sasa sielewi kwamba 4A9 iko wapi mpaka kwa sasa.
Sasa baada ya T.R.Msigwa kufanya tafiti zake na kukamilisha tafiti, sasa anapita kukusanya maoni kwa Watanzania. Je, una kipi cha kumwambia au una maoni gani ambayo unataka kumwambia T.R.Msigwa?
Mimi maoni yangu tu kwamba aendelee kufanya matangazo na kama alivyokuwa hapo nyuma, na naamini inawezekana katika ukimya wake labda kuna vitu ambavyo ameendelea kuviongeza, kuviboresha. Hivyo basi matangazo yanahitajika ili watu waendelee kumsupport tena katika tiba yake.
Huenda labda kuna utofauti ambao wewe unauona kati ya tiba hizi asili lakini na hizi tiba za kimagharibi tunaweza kuita mfano za mahospitali.
Yaani kwenye tiba za kimagharibi na hizi za asili, yaani siwezi kusema kwamba kuna tofauti sana kwa sababu sijawahi kuzitumia hizi za asili na za magharibi ambazo zenyewe nazitumia, lakini ni vizuri tukizitumia hizi tiba za asili kwa sababu hata hizi za kimagharibi nayo ukiangalia utafiti wake unatokana na hizi tiba za asili, isipokuwa wao ni namna gani wanazitengeneza kwamba kutoka huko mpaka kwenda kwenye tiba hizi za kimagharibi.
Sawa, timu hii inapita kukusanya maoni tofauti tofauti kwa wananchi, kwa Watanzania kwa ujumla juu ya tiba hiyo ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa ya 4A9. Je, kuna tiba zingine ambazo labda za mahospitali au tiba zingine ambazo ulizowahi kutumia ambazo labda walishawahi kupita kuja kukusanya maoni kama hivi ambavyo T.R.Msigwa anapita kukusanya maoni?
Hizo wanapita pita mitaani, wanaongeza kwenye kutumia vyombo vya habari, wanapita.
Una nini sasa cha kuwashauri Watanzania ambao baadhi yao wana matatizo na wapo tu nyumbani na hawajaenda kufanyiwa ufumbuzi wa matatizo yao au kupata tiba kama ya 4A9? Unawaambia nini kuhusiana na kwenda kupata tiba kwa T.R.Msigwa?
Mimi kwanza niende kwa Dr. Msigwa kwa sababu Watanzania tupo wengi, hali zetu ni duni sana kiuchumi, maisha ni magumu. Kwa hiyo hapa kwenye tiba yake tujaribu kuangalia na Watanzania namna tunavyokwenda katika masuala ya bei, aweze kuweka bei ambayo inaendana na wale watu wa chini.
Na vile vile kwa Watanzania wenzangu na washauri kwamba tunaposikia mtu mpaka anajitangaza, manake amepitia sehemu ambayo yenyewe ameruhusiwa na serikali, kwamba tusisite kwenda kwake ili tufike, tunaweza kukuta matatizo yetu tukatatuliwa.
Sawa, mi niseme shukrani sana.